Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki pamoja na Benki ya CRDB wamesaini hati ya makubaliano ya kutengeneza mfumo wa kidigitali wa kutunza taarifa za raia wa Tanzania wanaoishi nje ya nchi, yaani diaspora. Akiongea katika hafla ya utiaji saini wa makubaliano hayo jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Joseph Sokoine amesema mfumo huu wa kidigitali utasaidia serikali kuwatambua, kuwasajili na kuwawezesha diaspora wa Tanzania waliopo sehemu mbalimbali duniani kupata huduma mbalimbali na kushiriki kidigitali katika shughuli mbalimbali za maendeleo, biashara, uchumi na uwekezaji.
Kwanza, kukua na kudumu zaidi kwa ushirikiano kati ya wizara na benki ya CRDB PLC katika masuala ya diaspora. Pili, itafungua uwezekano wa fursa zaidi za ushirikiano kati ya wizara na benki ya CRDB PLC katika nyanja zingine, kama vile kuangalia uwezekano wa kuungana na serikali kupitia wizara yetu katika kazi ya uendelezaji wa miradi ya maendeleo ya balozi za Tanzania nje ya nchi. Tatu, kutekeleza zaidi na kwa vitendo azma ya serikali ya Tanzania kuhamasisha taasisi na watumishi wake kutumia ipasavyo mifumo ya kidijitali katika kutoa huduma ili kuendana na mabadiliko ya dunia na kuongeza tija katika utoaji wa huduma. Na nne, kuendelea kudumisha mahusiano kati ya serikali na sekta binafsi katika kusukuma gurudumu la maendeleo kwa taifa letu.
Balozi Sokoine ameongeza kuwa mfumo huo pamoja na mambo mengine utafungua uwezekano wa fursa zaidi ya ushirikiano kati ya wizara na benki ya CRDB katika kazi ya uendelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ya balozi za Tanzania nje ya nchi. Aidha, Balozi Sokoine ameyataja baadhi ya mafanikio ya mfumo huo ambao ni kutekeleza kwa vitendo azma ya serikali ya Tanzania kuhamasisha taasisi na watumishi wake kutumia ipasavyo mifumo ya kidigitali katika kutoa huduma ili kuendana na mabadiliko ya dunia na kuongeza tija katika utoaji wa huduma. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Bwana Abdul Majid Nsekela amesema CRDB inaamini kuwa kuanza kwa mfumo wa kidigitali wa kutunza taarifa za diaspora utakuwa na manufaa mengi kwa serikali na benki ya CRDB, ikiwa ni pamoja na kusaidia kufahamu idadi ya diaspora walioko ulimwenguni na kutunza taarifa za Watanzania walioko nje ya nchi.
Tunafahamu kwa kuanza mfumo huu wa kanzidata ya madiaspora utakuwa na mafanikio mengi mbalimbali. Nitaongelea machache. Kwanza, itakuwa ni njia rahisi ya kuwatambua diaspora wote duniani walipo kirahisi, lakini vile vile kuwafanya taarifa zao ziweze kutunzwa sehemu salama, hata wao wakitaka kuziangalia wanaziona kirahisi. Kwa ni mwanzo wa kutunza data za Watanzania wenzetu ambao wako nje ya nchi katika nchi mbalimbali. Lakini pili, kwa kupata data hizo kutasaidia zaidi serikali kuweza kutathmini na kuweka mpango mahususi ya kuwasapoti madiaspora walipo.
Bwana Nsekela ameongeza kuwa mfumo wa kidigitali utaisaidia serikali katika upangaji na utekelezaji wa bajeti, ikiwa ni pamoja na kusaidia zoezi zima la sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika mwezi wa 8 mwaka huu. Naye mkurugenzi wa kitengo cha diaspora katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi James Bwana, akizungumza katika hafla hiyo, amesema mfumo wa kidigitali wa diaspora, yani Digital Hub, utakapokamilika utaiwezesha serikali kuwa na kanzi data ya uhakika kwa diaspora kote ulimwenguni, na kuongeza kuwa kupitia mfumo huo serikali itaweza kufahamu kwa ufasaha idadi ya diaspora, ujuzi, elimu walizonazo na mambo mengine mengi.
Kuhusu mfumo wa kidigitali wa DiasporaDigitalHub ambao leo hii tunashuhudia utiaji wake wa saini hati ya makubaliano, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mfumo huu wa kidigitali utakapokamilika utaiwezesha serikali kuwa na kanzidata sasa ya uhakika kuhusu diaspora wetu watakaojisajili popote ulimwenguni. Vile vile utaiwezesha wizara kuitikia wito wa serikali wa kutekeleza majukumu yake kwa njia ya kidigitali, ambapo uratibu wa masuala mbalimbali yanayotolewa kwenye mfumo huo utafanyika papo kwa hapo.
Ushirikiano wa Wizara ya Mambo ya Nje na Benki ya CRDB ni wa muda mrefu tangu mwaka 2010 wakati kitengo cha diaspora kilipoanzishwa, ambapo ushirikiano huo umewezesha benki ya CRDB kuwa ya kwanza nchini kuanzisha utoaji wa huduma kwa diaspora, Ambapo hadi sasa zaidi ya diaspora 30,000 wananufaika na huduma ya Tanzanite Account.